Tatu hapo ambayo Mungu anamwelekeza Joshua kwamba cha kwanza awe mtu wa kusoma maandiko, cha pili atafakari hayo maneno ya Mungu, na cha tatu ayatendee kazi. Cha kwanza asome sana, na kama anazungumza na wewe, maana yake kwamba usome sana Biblia, na ukisoma Biblia uwe na muda pia wa kutafakari yale ambayo umeyasoma, lakini isiishie kutafakari, basi uingie katika vitendo kuyatendea kazi yale ambayo umeyasoma, umeyatafakari na baadaye ukayatendee kazi. Anasema ya kwamba utakapofanya hivyo, anasema ndipo utakapofanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana.